Na Juliet kwa taarifa hiyo. Shirika la USAID Nawiri pamoja na washikadau katika sekta ya usalama kutoka kaunti ya Samburu sasa wameahidi kufanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kuwa swala la ukosefu wa usalama linakabiliwa vilivyo. Kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Ian Keitani, washikadau hawa wameahidi kuhamasisha wenyeji kuhusiana na umuhimu wa usalama. Hi, how are you? Malkia ndo huyo.
Sio ile mchezo tu ya wale watu wanaibana ng'ombe. Hii sababu ya hao vijana ukiona wakitoka Baringo wanakuja na kuua chief kama ile chief wa Kura, wanakuja na kuua pia mama, wanakuja kuua pia hata watoto. Kwa hivyo hiyo sio hata jilali, sio hata njaa, hiyo kuna mambo inasukumia hawa wafanye, na nikisema bila hata kufisha, mimi naona kama ni mambo ya haki.
Kupata amani ya kudumu. Kwa kweli imekuwa shida, tumekuwa tukifanya mambo ya amani na hii amani haikuwa inaleta matunda. Kwa hivyo leo ilikuwa ni kukuja kuulizana maswali ya kwamba ni nini, kiini gani ama ni mambo gani ambayo inafanya amani isiweze kupatikana. Tukaona ya kwamba moja ni uaminifu, kwa sababu pande moja wanasema wanataka amani na pande nyingine wanataka amani. Kwa hivyo pia tukaona ya kwamba mambo mengine ambayo inaleta shida ya amani kupatikana ni mambo ya watu kutosoma. Pande ya kwetu Samburu County tumejaribu ya kwamba vijana wetu karibu wote wako kwa mashule.
Mkutano huu unahusia kuleta pamoja haya mashirika ili kuzungumza na kuleta uhusiano mzuri kati yao, ili wanapofanya kazi na jamii tunaweza kushirikiana na sisi wote tunaweza kuelekeza jamii kwa njia ambayo itawasaidia wao kupata amani ya kudumu. Kwa hivyo tumekuwa na mazungumzo kuhusu peace policy ambayo ni muhimu sana kwa county na jinsi ambayo sisi kama mashirika haya tutaweza kusaidia county kwa ushirikiano kuweza kutengeneza ile policy ambayo italeta washikadau wote pamoja na pia kuhakikisha kwamba jamii ambazo zimeathiriwa na mambo ya vita wanaweza kusaidika kutatua hayo mambo na pia kuwasaidia kwa mambo ambayo yanaitwa trauma ambayo imewasumbua wengi.